Kwingineko, serikali imetupilia mbali kesi ya jinai dhidi ya maafisa watatu ambao wanahusishwa na vuguvugu dhidi ya ukatili na kutowajibishwa kwa wahalifu maarufu FBI baada ya mahakama ya Kahawa hapa Nairobi kuarifiwa kuwa hakukuwa na ushahidi wa kuendeleza mashtaka dhidi yao. Kupitia amri iliyotolewa na hakimu mkuu Gideon Kiage wa mahakama ya Kahawa, upande wa mashtaka uliwasilisha ombi la mdomo chini ya kifungu cha 157 cha katiba ukitaka kesi hiyo iondolewe. Mahakama ilikubali ombi hilo, ikaamuru kesi hiyo iondolewe haraka na kuagiza washtakiwa hao watatu waachiliwe huru mara moja. Kesi hiyo iliyohusisha Patrick Nyambaka Osoi, Jackson Kuria na Hiram Kimanthi.
For the court, for the investigating officer, and even the prosecution, when you wake up with emotions and arrest people or hear out accusations out there. If there be anything organized by any person, may it be Rigathi Gachagua, may it be William Ruto, may it be Patrick Osoi, may it be whoever, if there is any organizations that are not legal, the police, the security agencies in this country are mandated to take actions. It is not supposed to be used for politics. And this is why we are here today. Let the security agencies in this country be set free.
So I want to call upon all the terrorists that are in Kenya right now, the Gen Z and the millennials that consist about 75% of the voting bloc. Come next year, saa 4 asubuhi, tuhakikishe kwamba uwezi, wauaji na wanyang'anyi wa Kenya wote wametokomea na wameenda nyumbani. The time to rebuild and restructure our nation is now, and we should never gamble our future.
Kwingineko, serikali ya Korea Kusini imetoa msaada